Kampeni hii ni muhimu kwa sababu kwanza itatusaidia kuboresha mazingira yetu, mazingira ya wilaya yetu, lakini pia itatusaidia kupunguza umaskini. Kupunguza umaskini kwa maana ya kwamba familia yoyote ambayo ina magonjwa, hata kile kidogo anachopata hawakipeleki kwenye maendeleo, anakipeleka kwenye tiba. Lakini serikali pia itapata fedha za kufanya maendeleo mengine, kwa sababu serikali pia inapeleka fedha nyingi kwenye kutibu maradhi mbalimbali ambayo yanatokana na uhaba wa vyoo. Kwa kama serikali itanufaika, lakini kama watu binafsi watajiongezea kipato. Lakini pia kampeni hii kwa mtazamo wangu ni kwamba itaongeza hamasa kwa rika mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kuna vijana ambao watahusishwa kupitia michezo, ni watu ambao wapo ndani ya familia zao, kwa hiyo wanasahaulika, kwa sababu kama yupo nyumbani choo kinaonekana ni jukumu la baba kukitengeneza, lakini sasa tukilihamishia kwa kijana, kijana hawezi kukubali kupata aibu hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinapanua wigo wa kukabiliana na tatizo hili kwa kuwaongeza vijana ambao ni nguzo muhimu sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi kama wilaya tutatoa ushirikiano wetu kwa kampeni hii, sio tu wakiwepo, hata wakiondoka, yale ambayo tutakubaliana, basi sisi kazi yetu itakuwa ni kuyafanyia kazi ili kuhakikisha tunaisaidia nchi yetu katika nyakati hizi ambazo tupo katika uchumi wa kati, kwa sababu moja ya vigezo vya kuwa katika uchumi wa kati ni wananchi kuwa na afya bora na kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa bidii.
Nyumbani choo.